Atabaki kuwa Mungu wetu. Tuamini katika Mungu pekee, kwani twafahamu hatatuacha. Tudhurike kwenye tanuru la moto, Baba yetu anatupenda, lakini hata asipotuokoa bado haitoshi kukana katika matatizo au raha, yeye atabaki kuwa Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pasiansi. Asanteni sana kwa maandalizi mazuri ya kambi la pekee la mwaka huu. Limeanza kuwa tamu mapema kabisa. Nami naomba ni shukuru Mungu kwa ajili ya Mchungaji Matekere na timu yako. Asanteni kwa maandalizi. Shukuru Mungu kwa ajili ya wahudumu wenzangu kuanzia kwaya, Mchungaji Elda Manyonyi. Asante, asante sana Elda Manyonyi. Asante Elda Manyonyi pamoja na mzee wetu Joseph Matekere, asanteni sana kwa kulianzisha, wanasema kulianzisha. Asante kwa meza ya vitabu. Mama Mchungaji Mpina na timu yako, sijui niite na wapambe, mama wachungaji wenzio mnafanya vizuri sana na Bwana awabariki sana. Furahi kumwona mama katibu wetu mkuu kwa miongoni mwetu kama ilivyotambulishwa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Tutakuwa na wakati mzuri hapa kama tulivyokwisha kuwa nao, tukitafakari neno la uzima chini ya kichwa kinachosema nitakwenda nikimtumaini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hebu tutembee katika maandiko machache hasa yanayotupeleka moja kwa moja kupokea baraka za Bwana kwa kambi la mwaka 2025 hapa Pasiansi. Haleluya. Wangapi wanatazamia kupokea mafuriko ya mibaraka hapa? Haleluya. Haleluya. Pokea baraka za Bwana. Biblia haijaacha kutuambia hayo. Shika Biblia yako tupitie katika fungu hili. Ukitembea nami katika mafungu haya machache, itakuwa rahisi sana kwangu kutoa fafanuzi fupi tu kwa uwezo wetu kushika bila hata kuandika. Na Bwana awabariki sana. Asante kwa watendakazi wenzangu, mkurugenzi Mlingwa, mzee almaarufu Makofia na familia. Nimeona Mama Fei ameketi mahali fulani. Sawa tu, hata mkikaa mbalimbali tunajua tu kwamba mko kwenye mkutano huu, na Bwana awabariki. Shika Biblia yako sasa, mwana. Wazo hili likishaingia kichwani kwako tu, mimi sina sababu ya kuendelea kusimama hapa Maana wazo limeshaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Profesa wangu maarufu wa kuhubiri anasema wazo washiriki wakishalielewa, unang'ang'ania nini mimbarani? Unauza sura? Shika Biblia yako sasa. Katika kitabu hicho nilichokitaja sura ya 16, kitabu gani? Sijataja. Kumbukumbu la Torati sura ya 16. Hapa ndipo zimeorodheshwa baraka za kambi. Naomba nisome kama nilivyoahidi. Fanya sikukuu ya nini? Bado wengine wameenda kwenye yaliyomo, na mimi naomba niwasubiri, maana wote ni wateja wa Yesu Kristo. Haleluya. Mmeshatembelea yaliyomo alafu ukapata Kumbukumbu la Torati, lakini haiko mbali sana. Ni vitabu vya mwanzoni mwanzoni tu mwa Biblia yako. Fanya sikukuu ya vibanda kwa siku ngapi? 7. Utakapokwisha kuyakusanya yatokanayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai. Aya 14. Nawe ufurahi katika sikukuu yako, wewe na nani? Wewe na nani? Na mwanao na nani mwingine? Na binti yako na nani? Na mtumwa wako na nani? Na mjakazi wako na nani? Na Mlawi na nani? Na mgeni na nani? Na yatima na nani mwingine aliyefiliwa na mumewe, na walio ndani ya malango yako. Siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako mangapi? Yote, na katika kazi zote za mikono yako. Nawe uwe katika kufurahi kabisa mara 3 kwa mwaka, na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu za majuma, na katika sikukuu ya vibanda. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Haleluya. Hilo ndilo neno la Bwana. Tuombe. Baba, itoshe kwa fafanuzi fupi. Watoto wako walioacha shughuli zao na kuitikia mwito kuja kwa sikukuu za vibanda, ninaomba baraka hizi zilizotamkwa hapa zikaandamane pamoja nao tangia mwanzo wake hata mwisho, maana tumeomba katika jina lake Yesu, amina. Biblia imesema na tufanye sikukuu za vibanda kwa siku ngapi? Siku 7. Halafu ngoja nikwambie kilichoandikwa hapo. Hivi na watu au niko peke yangu? Umeketi wapi? Upande gani? Punga mkono kama umeketi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haijaacha kukaza kusema wazi, Bwana ameagiza fanya sikukuu ya vibanda kwa siku 7. Kwa hivyo hapo sio ombi, ni agizo la Bwana. Haleluya. Kila anayemcha Bwana, kila anayemtumaini Bwana, kila anayetamani kutembea na Bwana achukue agizo la Bwana. Haleluya. Sasa kama alivyoagiza, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Agizo hilo hilo la kutunza Sabato ndilo agizo ambalo Bwana ameliweka katika Kumbukumbu la Torati. Sema amina kama umenielewa. Nitakushangaa sana ikiwa unaikumbuka siku ya Sabato, unaitakasa, unakwenda kuabudu, unaacha kufanya kazi zako zote. Halafu linapokuja juma la makambi, juma la sikukuu za vibanda, unaendelea na mambo yako. Wewe hauna tofauti na anayevunja Sabato. Salamu zikufikie mahali popote pale ulipo.
Maana maagizo ya Bwana ni yale yale. Aliyesema usiue ndiye aliyesema usizini, aliyesema ikumbuke siku ya Sabato ndiye aliyesema nifanyie sikukuu za vibanda, ni agizo lake. Nami kwa unyenyekevu ninaomba niwapongezeni sana ninyi ambao mmekuja na kuacha shughuli zenu kwa ajili ya kusherehekea sikukuu za vibanda. Baraka za Bwana zikaweze kuwa juu yenu, maana mmekubali kusikia sauti ya Bwana. Hakuna atakayedumu kusikia sauti ya Bwana akabakia vile vile. Hapana, na haiwezekani. Nitakupa ushuhuda kabla sijamaliza hotuba hii fupi. Anasema nawe utakuwa mwenye kufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba niangalie furaha yako. Mwenjwa, una tabasamu yako imekaaje kaje? Hebu nione tabasamu yako. Ngoja nikwambie, kanuni ya kufurahi kabisa katika juma la makambi ndiyo kanuni ile ile ya kufurahi unapokwenda kutunza au kufungua Sabato. Imeagizwa hivi, kabla ya kwenda kufungua Sabato, kabla ya kwenda kusherekea sikukuu za vibanda, anza kutengeneza na yule ambaye ulikosana naye. Zimetajwa sikukuu tatu hapa chini. Sikukuu za majuma, yani Sabato. Sikukuu za mkate usiotiwa chachu, maana ni meza ya Bwana, na sikukuu za vibanda. Zote tatu zina kanuni moja. Unapoingia tengeneza na rafiki yako kwanza, kama unavyotengeneza katika meza ya Bwana wakati wa kutawadha miguu, kama unavyotengeneza kuja unapofungua Sabato. Na mimi ngoja nikwambieni, tuache kwenda kufungua Sabato eti tumepika, tumenyoosha nguo ziko safi. Tukumbuke kutengeneza na rafiki ikiwa kuna dawa. Haleluya. Ndio maana wakurugenzi wa shule ya Sabato wanasumbuka sana. Mbona sioni tabasamu? Jamani, mbona mmekuja bila tabasamu hapa? Wamekuja bila tabasamu, hata upambane vipi, wanakumbuka vikoba. Wanakumbuka shida waliotokea ambayo bado wanayo katika juma zima. Wanakumbuka ugomvi waliokuwa nao juma zima. Ngojeni niwaambie, kabla hatujaendelea na mikutano ya vibanda, kabla hatujaendelea na sikukuu hizi, ili uwe mwenye kufurahi, tengeneza na rafiki yako. Haleluya. Utakuwa mwenye kufurahi kabisa. Jambo la tatu, kama unakwenda pamoja nami, linasema mahali atakapopachagua nani? Bwana. Haleluya. Nilipokuwa nikiperuzi gombo la 6 la shuhuda za kanisa kwenye kipengele cha makambi, Biblia, amini, Roho ya Nabii ikakaza na kusema wazi ya kwamba kumbe hivi, na watu bado au wameniacha? Bado niko na ninyi? Msiniache, machache tu alafu tunakwenda. Mnaonaje? Po, uko na mimi? Kabisa kabisa. Sawa. Right. Mahali atakapopachagua Bwana. Nilipoanza kuangalia na kudadafua kipengele hicho, mahali atakapopachagua Bwana, kumbe Bwana anafanya mambo manne unapokuja kwenye makambi hivi. Anafanya mambo ngapi? Cha kwanza, anakuchagulia mahali. Mahali tulipo napo ni wapi? Pasiansi. Haleluya. Ndio maana tunasema makambi Pasiansi 2025, tunamalizia nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu Kristo. Na hiyo sio nyingine, ni mahali alipokuchagulia Bwana. Wapi? Hapa. Wapi? Hapa. Funga mdomo. Wapi? Funga mdomo. Wapi? Kamata huyo. Wapi? Kamata yule anayesema. Haleluya. Kwa jambo la kwanza, Bwana ametuchagulia wapi? La pili, Bwana ametuchagulia hata wajumbe wa kuja kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametuletea kwaya, ametuletea wahudumu. Haleluya. Ili Ili Bwana awatumie. Ndiyo maana nataka nikuhakikishie wahudumu waliokuja katika kambi hili Bwana amewachagua. Sina mashaka juu ya hilo. Na kama sina mashaka juu ya jambo hilo, ninataka nikuhakikishie kwamba mahali ulipo ni mahali sahihi. Maana moja, Bwana amekuchagulia mahali wapi? Hapa. Lakini mbili, Bwana amekuchagulia wahudumu. Haleluya. Namba tatu, Bwana amekuchagulia neno utakalolisikia. Haleluya. Neno utakalolisikia limechujwa na Bwana, maana Bwana ili achague wajumbe wake anawawekea neno lake. Ndio maana Elda Manyonyi akisimama kukaza mambo, ujue Bwana anasema nami katika sikukuu za vibanda. Na Mwalimu Manyonyi endelea kusukuma kabisa swala la uongozi, maana ni tatizo kubwa. Viongozi wengi ni TBC. Nimesemaje? Akiambiwa kitu ametangaza kabla hajaagizwa. Na mimi nakushukuru Manyonyi, maana nimeketi na kukusikiliza na umetuahidi juma hili tutaendelea kupata uzoefu wa uongozi wa Yethro, na mimi nimetulia makini, najua Bwana amekutuma. Haleluya. Na mzee Matekere ametoka kidogo, nimeambiwa atakuwepo hapa naye pia atafanya vivyo hivyo, wazo la usiku. Kwa hivyo nakupendekezea usikose hata kipindi kimoja, maana Bwana amekuchagulia mahali, amekuchagulia nini kingine, wahudumu, na kisha amekuchagulia neno. Haleluya. Nilipokuwa nikiendelea kusoma, akasema kitu cha nne Bwana anachokifanya kwa mahali atakapokuchagulia, anakutumia malaika speciali. Nimesemaje? Usiseme special, nimesema speciali. Haleluya. Ndiyo, siku zote tuna malaika wa Bwana anatembea nasi, lakini yupo malaika wa kambi ambaye huyo atakuja kukuhudumia saa ya kambi, ili ujumbe ulioletwa mahali alipopachagua Bwana na wajumbe wake usichukuliwe kulia wala kushoto. Nikawashauri wale akina mama ambao wana watoto wachanga, sio wachanga sana, wamekomaa komaa, maana wana meno mawili juu na mawili chini. Yaani kwa mkazo wa usikivu wa neno, kwa Mama Ellen G. White anasema hata kakikung'ata kwenye nyonyo usishituke, kaza macho mimbarani. Hamjanipata bado. Hamjanipata bado. Yaani alipokuwa na kaza Mama Ellen G. White kwamba utakapoingia mkutanoni ndio mahali Bwana alipopachagua, ndio mahali Bwana alipochagua ujumbe wake, ndio mahali ambapo Bwana amechagua ujumbe, utulie, usikize, acha kuwa bize kwenye makambi. Pokea baraka za Bwana. Mama mmoja alinifurahisha sana, nikamuuliza umepata uzoefu gani kwa kambi ile? Akasema, Pastor, kama ulivyosema mwanzoni, mwanangu nilikuwa namnyonyesha saa ya mazungumzo, ulipokuwa unaingia kwenye pointi makini ambayo nilikuwa nikikaza kenyewe kakaning'ata. Nikamuuliza ukafanyaje? Akasema nilikabutua. Alafu kakanyanyua macho akasema huyu ni mamangu au wakusingiziwa? Mama akasema nikaendelea kukaza, sikupoteza pointi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndicho alichokikaza Mama Ellen G. White kwamba usipepese kulia wala kushoto, maana Bwana yupo hapa, amepachagua na ametuma wajumbe wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndio maana mimi nimechagua kubarikiwa katika kambi hili, maana ni mahali alipopachagua Bwana. Hebu nikufuatilie kama umenipata vizuri. Bwana ametuchagulia vitu vingapi? Vingapi? Vinne. Cha kwanza, cha kwanza, cha kwanza. Cha pili? Usiseme. Uwaoni walipo. Haleluya. Cha pili nini? Asante. Cha tatu. Cha tatu. Cha tatu.
Cha tatu, hata ukinyanyua simu mimi sina ugomvi na wewe, maana ndiko unakosomea. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha tatu ni nini? Neno. Haleluya. Myenja umenyanyua simu? Ni ile ya gemu la nyoka na tochi. Lakini cha nne ni nani? Malaika wa Bwana. Ngoja nikwambie, vyote hivyo ni kuhakikishia kwamba na kuonyesha wazi ya kwamba makambi ni mkutano makini. Haleluya. Lakini jambo la mwisho kabla sijakuacha, aya 17 anasema kila mtu na atoe. Haleluya. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka za Bwana. Sadaka inatakiwa kwa kila ibada. Kila ibada kwa Mungu inahitimishwa, inakuwa climax na utoaji wa sadaka ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sadaka hii haitolewi kwa jumla kwamba kila mmoja 5,000 au kila mmoja 10,000 10,000. Hapana, Biblia imefafanua itatolewa kwa kadri ya baraka za nani? Za Bwana. Wangapi wanasema Yesu nisaidie? Bwana awabariki sana. Wangapi wanasema kambi la mwaka huu liwe kambi la mbaraka kwangu? Liwe kambi la mbaraka kwangu. Nikisema kwangu naona sema kwangu, usiseme kwangu alafu nasema kwako. Liwe la mbaraka kwangu. Wangapi wanasema Bwana atusaidie kambi liwe la mbaraka kwangu? Haleluya. Kwa nini usisimame tunapoomba? Yesu anasema we kesha na uje mwanangu, alilipa bei na wiwa naye dhambi ilitiawa ali. Baba yetu mwema, tafadhali ahadi yako ikatimie kwa watoto wako waaminifu waliokuja wakitambua hapa ndipo mahali ulipowachagulia katika wiki hii, wala hawatampeleka malaika wako popote isipokuwa watabaki naye hapa kusikiza neno lako. Nami ninawaweka katika viganja vyako ya kwamba anza kuwabarikia tangia mwanzo wa juma hili la kambi. Ikiwa kuna wagonjwa wakapone, Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna changamoto fulani za kazi, shule, chuo, ajira na vitu kama hivi, Kristo nyesha mvua za baraka, maana umeahidi kila atakayekwea Yerusalemu mvua itanyesha. Nyeshea watoto wako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awabariki sana.